Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na Bwana wa maisha yetu. Leo nataka nikutie moyo kidogo kwa sababu wala sio kidogo, nataka nikutie moyo sana kwa sababu najua maisha kwa Mkristo pia inaweza kuwa na ngumu, kuna changamoto nyingi sana. Lakini ukisoma katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 13 na 14, hapo Mtume Paulo anazungumza maneno ya maana sana. Anazungumza ya kuwa analenga neno moja. Hapo sio neno neno tu, lakini analenga kitu fulani katika maisha yake na katika utumishi wake. Anasema hivi, natenda neno moja tu. Yaani ni muhimu sana uwe na lengo katika maisha, kuwa na maono. Leo uko hapa kwa sababu jana na juzi na muda ambao umepita umekuwa na maono ya leo. Ili uweze kuendelea, uwe na maono mengine mapya. Uwe na maono sawa sawa na neno la Mungu. Mungu ana kitu ambacho analenga katika maisha yako. Tena Mtume Paulo anasema hapo, anasahau yaliyo nyuma. Sio kwamba tunahitaji kusahau mema ya Mungu, matendo ya Mungu, jinsi ametusaidia. Hivyo tunahitaji kukumbuka na kumshukuru Mungu kwa sababu ni rahisi kusahau, lakini Mungu ametenda mambo makubwa hata na kwako naamini. Tena kuna mambo mengine ya nyuma ambayo yanaweza kutukamata, ambayo yanaweza kutukwamisha kuweza kuendelea katika kumbukumbu yetu, jinsi tulivyokosea, pengine kutenda dhambi na kushindwa. Lakini leo ni siku nyingine mpya, na ya kale Mungu amesahau ikiwa umetubu dhambi zako. Sio kwamba amesahau tu, amefuta yote. Kwa hiyo sahau yale ambayo yamekukwamisha nyuma. Tena anasema chumilia yaliyo mbele, maana yake kamata yale ambayo yako mbele yako. Najua Mungu ana jambo fulani kwa ajili yako siku za mbele. Pengine leo ni mgonjwa, Yesu ni mponyaji wako. Na kuombea sasa hivi katika jina la Yesu uponywe. Ikiwa na shida na tumbo, ikiwa na shida na usasi, ikiwa na shida na masikio na macho, una vimbe, una maumivu, Yesu ni mponyaji wako. Kwa kupiga kwake Yesu Kristo umeshapona. Naomba uponywe sasa hivi. Tena Mtume Paulo anasema anakaza mwendo. Usibaki hivi hivi tu. Yaani hatua nyingine, chukua hatua nyingine. Ni muhimu sana. Sio lazima utembee haraka haraka, lakini ni muhimu sana uchukue hatua. Leo, sasa hivi, ukinisikiliza, chukua hatua kwa imani. Tena Paulo anasema nifikirie mede ya thawabu, na amini ya kwamba kuja mbinguni, kuingia mbinguni, si kufika mbinguni tu, lakini naamini unapojitoa kwa Mungu, Mungu ana thawabu kwa ajili yako. Ni sawa sawa na kuwekeza katika mambo katika ulimwengu huu. Unataka return, yani unataka mambo ya kufikia. Ukipanda mbegu unataka kuvuna, sivyo? Ndivyo inavyokuwa pia kupitia maisha yako. Hata ingawa unapita katika bonde na matatizo na shida, lakini unajitoa kwa Mungu kule mbinguni na kuahidi, kwa sababu neno la Mungu linasema kuna thawabu, na thawabu ya Mungu sio kama na watu wengine wanatoa. Na mwisho, najua una hisia, feelings, lakini unahitaji kusukuma, endelea, hiyo isikukwamisha. Inaweza kuwa una maumivu, umepewa maumivu kwa njia nyingine, lakini sukuma mbele. Una mwili, lakini sukuma mbele. Una mawazo, sukuma mbele. Unaweza kujawa na hofu na mashaka, lakini katika jina la Yesu nakuambia songa mbele. Inawezekana kuna mistakes, kuna mambo yamefanyika ambayo sio sahihi, lakini sukuma, songa mbele. Pengine umepotezwa na mambo mengine, labda mali na pesa, labda na watu, lakini sukuma mbele. Pengine umelia machozi, pengine maumivu yamekufanyia unalia machozi, huna tumaini, lakini nakuambia katika jina la Yesu, sukuma mbele. Kumbuka neno la Mungu ni nguvu.
Na nguvu za neno la Mungu linaleta mabadiliko, na mabadiliko yanatengeneza miujiza. Leo naomba katika jina la Yesu, uone nguvu za Mungu, uone mabadiliko za Mungu, upokea miujiza takatifu katika jina la Yesu. Ujua na kuombea na kupenda.